Ni kuhakikisha tunafika malengo. Kiukweli hawa mnaona wamepiga hizi t-shirt nyeupe, mimi mara kwanza nilikuwa sielewi, naona kama mnanichanganya nyinyi, wananipindua, wananifanya hivi, wananipindua kidogo, wananichanganya. Baadaye nilivyokaa kulielewa hili jambo, kiukweli niwapongeze sana. Tumekuwa tunahudumia maharusi, tunachanga kwenye vitu birthday, tunachanga na siku hizi birthday za siku hizi mpaka unawekwa kwenye mkeka uchange. Lakini inapofika muda wa kuichangia jamii yetu, mazingira nayo yanakuwa magumu kwenye kutoa. Shetani ashindwe kwenye hili. Maana yake nini? Ndugu zangu, sio aliyekuwa jela kila mmoja anakosa. Lakini wanapitia tu kwenye matatizo ya bahati mbaya, yupo ndani maskini ya Mungu. Maana ya kuwashukuru hawa ni taasisi ambayo imeamua kujitolea kudili katika mazingira hayo. Pedi hizi tunapeleka kwa watoto mashuleni. Mimi sikatai kupeleka kwa watoto mashuleni, lakini ukiangalia hata hawa watoto mashuleni wana wazazi, ambao mzazi anajua jukumu lake kwa mtoto wake. Lakini jiulize, kuna dada maskini ya Mungu yuko kule ndani, na sifa ya Watanzania na Afrika kwa ujumla, mtu akija kukuona wiki, ikija wiki ya pili humuoni tena, anachoka. Ye kazi yake kuuliza anaendeleaje, si yuko hai yuko, Mungu atamjalia. Lakini kiafya lazima tujengane mazingira ya kiafya. Haimaanishi una kesi gani, haimaanishi umepata misukosuko katika mazingira gani. Inamaanisha kwamba lazima tumtengeneze binti huyu na kati anapambana, lakini yupo katika mazingira salama. Ndio maana tukasema pedi ya mama. Leo nataka niwaambieni nyinyi, nilikuwa naongea na wataalamu wangu, maana mimi sio mtaalamu sana. Wakaniambia nchi nzima, mnisikilize hapo, nchi nzima yawezekana tuna wafungwa wa mama 1500. Narudia hapo, nchi nzima dada zetu, mama zetu, wadogo zetu wa kike waliokuwa magerezani 1500. Wewe unaenda kama mama, kama msichana, uko huru huku, unaenda kwenye Christmas, umejipanga, mnaita sijui nini, dairy nini, wengine mnataka kwenda Zanzibar, wengine wapi. Jiulize, kuna dada yuko kule ndani, umefika mwisho wake, anahitaji pedi. We unahitaji baga, yeye anahitaji pedi. Pedi tu. Umeshanielewa bwana? Anahitaji pedi. Nani anaweza kumstiri? Muda mwingine wanaweza wakapita katika huo muda, unajikuta mtu unakosa damu mwilini, na wengine mpaka wanafanyaje? Wanatutoka. Sasa pedi ya mama itafika kwa kila mlengwa apate. Na pedi hii huwezi kumpa mtu pedi moja tu, alafu kesho atafute tena, utakuwa ni utoto. Pedi hii tunahakikisha kama tunatoa pedi 10 10 10 10, na ndio maana tumeita watu wengi wajaribu kutuchangia. Kama unampa mtu pedi 10, unahakikisha kwamba kwa muda wa miezi 10 yote anayo pedi ya nani? Ya mama. Tusidumbukize siasa kwenye afya. Bahati mbaya ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli, samahani kwenye hili, kwenye vitu vya msingi mno watu wanawekaga siasa. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba narudi nyumbani kutoka Dubai kutokana na matatizo yaliyotokea kwa ndugu zetu Manyara Hana. Rais alikuja baada ya siku 4 akaingia. Kuingia akaenda Manyara. Ule muda wa siku 4 waziri mkuu akawa ameshafika, viongozi wa kiserikali wote kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyaje? Linakwenda. Mbie kweli, samahani kwenye hili.
Kwenye vitu vya msingi mno watu wanawekaga siasa. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba narudi nyumbani kutoka Dubai kutokana na matatizo yaliyotokea kwa ndugu zetu Manyara Hanang. Rais alikuja baada ya siku 4 akaingia. Kuingia akaenda Manyara. Ule muda wa siku 4 waziri mkuu akawa ameshafika, viongozi wa kiserikali wote kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyaje? Linakwenda. Mheshimiwa Rais alipoenda, ndio maana nikwambia siasa ni kitu kibaya sana. Mheshimiwa Rais alipoenda akatokea makundi mangine akasema tunataka tufanye ziara sawa sawa na nani? Na rais. Duniani kote hamnaga hivyo. Duniani kote. Sasa tunadumbukiza masiara kwenye maisha ya watu. Tunadumbukiza masiara kwenye maisha ya watu. Na ndio maana niwashukuru hawa Prison Charity. Hawakuangalia jela tu. Wamekwenda mbali zaidi, wakasema Steve, twende mpaka wapi? Hanang. Tuna wakina mama pale Hanang wamepata hayo matatizo, lakini tunaamini kabisa nao wanahitaji hili taulo la mama. Kwa hiyo nao tutakuwa nao Hanang kesho kutwa, Mama Ongea na Mwanao itakuwa Hanang, na kesho kutwa wenzetu hawa tutakuwa nao Hanang. Sisi wakati tunagawa viatu vya watoto kule, sisi tunaenda kugawa misaada ya watoto kule, na wenzetu wa prison watakuwa wanagawa pedi ya mama. Niombe, yapo makampuni, wapo wadau mbalimbali wapenda maendeleo, na wapo wanaojiweza katika taifa hili. Ni muda mwafaka sasa, wakati unajiandaa kwenda Christmas, mwaka mpya, unajiandaa kuitengeneza furaha ndani ya uso wako, itengeneze furaha ndani ya kutoa taulo la mama kumstiri mama yule aliyekuwa gerezani. Ni jambo la heri sana. Lakini niwaombe vile vile na kuwapa pole Watanzania wenzetu ambao tumepata shoku. Nchi hii toka tumepata uhuru, nadhani mimi nimezaliwa kipindi hiko cha uhuru, sijawahi kusikia maporomoko ya namna ile. Sijui labda wenzangu mlishawahi kusikia. Na yameua Watanzania wenzetu, yameua watoto wetu, yameua dada zetu, yameua baba zetu, yameua kaka zetu, na yameua marafiki na wadau. Huu muda ulikuwa sio muda wa trending. Hata juzi nilikuwa nawaambia wasanii, sio muda wa trending. Huu ulikuwa ni muda wa kuwashika mkono hata wale waliodondoka kule na kupotea na kutangulia mbele za haki. Yawezekana ni mshabiki labda wa msanii fulani, ni mshabiki wa mdau fulani. Kwa hiyo ni muda nao wa kutoa kile kidogo ulichokuwa nacho, uende hata ukatoe pole kule. Umempoteza mshabiki. Kupoteza mshabiki mmoja ni sawa sana kupoteza milioni 1 uliokuwa unaitegemea. Kwa hiyo niombe sana, niwaombe wadau mbalimbali, ndugu zangu, tuwe mfano kama alivyokuwa mfano kaka yangu hapa, kama alivyotoa mfano Loveness hapa, kama alivyotoa mfano Prison Charity, na kama tulivyokuwa mfano sisi taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Niwahakikishie taulo la mama, pedi ya mama sio jambo la utani utani, na sio jambo kwa Kiingereza nyie wengi hamjasoma soma hapa joking, naitwa. Sio jambo la joking. Sio wengine madiplomatic na nyie mnajua. Elewa bwana? Sio jambo la nini? La joke. Ni jambo la kumstiri mtoto wa kike awe salama, kama anatumikia adhabu yake, atumikie adhabu yake, lakini akiwa salama kiafya. Na hili jambo ni misingi ambayo tumejijengea sisi wa Tanzania, kushikana, kukimbiliana, kupendana. Ndiyo maana ya Mtanzania. Sifa ya Mtanzania ni moja tu, kushikamana, kuwa wamoja, kupendana, kulinda tamaduni zetu, miko yetu na mila na desturi. Nje ya hapo, ukimwona mtu katoka nje ya hapo, sio raia wa nchi hii. Raia wa nchi hii akisikia tu kuna tatizo nini, pedi ya mama, mzigo huo. Raia akisikia nini bwana, kuna matatizo wapi, hana mkono wa pole alichonacho tu. Ndio maana ya raia wa Tanzania. Tusipelekane kwenye siasa tukakosa sura ya upendo Kwa kila Mtanzania. Maana sasa hivi vijana wengi ukiuliza bwana nini, bwana nimesoma lakini mimi nataka niwe mwanasiasa. Yaani watu wengi wanaamini kwamba kwenye siasa ndio kutoboa. Shamba. Shamba. Dunia ya leo inahitaji mazingaombwe katika kichwa chako, fikra katika kichwa chako na kujituma katika kichwa chako. Ajira namba moja ipo ndani ya ubongo wako, kujitambua, kujiongeza na kujipambania. Hiyo ndio ajira, na kumwomba Mungu afya njema. Haya mengine ni matokeo baada ya kujitambua. Sisi na wenzetu hapa tumejitambua, tunasogea, tumejiajiri, tunakwenda, tumeona, tunaenda kusaidia. Niwaombe ndugu zangu, pedi hizi au kitambaa cha mama hiki, tufikishe habari kwamba tuna wafungwa 1500 nchi hii wa kike. Hawa wafungwa 1500 wanahitaji furaha. Amesema hapa Loveness katupa na miswaki. Unaweza kukuta mfungwa mmoja mswaki wao wanatumia watu wawili.
Hygienic mbaya.
Hiyo naongea kabisa kabisa. Mfungwa mmoja mtu anasubiri mswaki, wewe upige, imagine mwenzako naye aje apige. Hatuwezi kujenga hivyo, hatuwezi. Ameongea hapa brother hapa. Inaitwaje ile Kiingereza maki umeita ile? Inaitwaje msema?
Underwear.
Underwear. Yeah, mimi nijua wear under.
Chupi.
Underwear.
Huwezi kuvaa pedi bila chupi.
Underwear. Ndugu yangu hapa, Mungu akubariki sana. Unajua kwenda peponi ni vitu vyepesi sana. Ndio hiyo kutoa underwear kidogo, huyu naye katoa pedi kidogo. Huwezi kujua malaika wa Bwana anakuona hapa, anakuita kizembe tu, wewe twende peponi. Kizembe tu. Kizembe tu.
Na huwezi kuvaa padi bila chupi.
Na huwezi kuvaa ile pad bila underwear. Ndio ukweli, baki dunia ya leo ni utandawazi wa ukweli. Huwezi kuvaa ile pedi bila underwear. Kwa hiyo ndio maana tumevikusanya hivi vyote, tunawakabidhi ndugu zetu tusonge. Na tuna wadau wengi. Asas wamekubali kutudhamini kwenye hili. Tuna wadau wanajitokeza. Na kama kuna wadau wengine, dadangu Loveness kasema tutasonga. Jana tulikuwa tunaongea sana na Loveness. Tutasonga kwenye hili, tuko serious. Na wadau wengi wameanza kujitokeza kusema kwenye hili pedi ya mama tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wasanii wenzangu kwa kuja kutusapoti huku wanajiandaa na wao kwenda kutoa misaada kule Hanang. Mshukuru Loveness, nishukuru kaka yetu hapa, lakini niwashukuru zaidi Prison Charity kusema kwamba hili ni jambo jema. Twendeni tukatoe kitaulo cha mama kuwastiri wadada wa mama zetu waliokuwa, na hatutatoa moja, tutatoa za kutosha kwa kila mwanamke aliyekuwepo jela. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kufika. Naombeni pelekeni salamu kwa Watanzania. Saa ya ukombozi ni sasa. Kazi ya Rais Samia inaonekana kwa vitendo, sio porojo. Mambo ya porojo hapa yamekwisha. Kazi ya Rais Samia inaonekana kwa vitendo, na vitendo hivyo sio lazima vifanywe na serikali. Lazima tuanze sisi wazawa ili kuungana na serikali kutengeneza kitu kinachoitwa maendeleo. Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja, maendeleo yanaletwa na mshikamano, kama tukiamua kushikamana na kama tunavyoshikamana hivi leo. Asante sana, twendeni tukachungulie pale.